Haleluya, tunaendelea na somo letu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Twende tukaangalie kwamba kiini cha somo letu ni nini? Kiini cha somo letu ni uaminifu kwa Mungu na jinsi anavyowapenda watu wake. Mungu anawapenda watu wake. Ndio maana Mungu aliwakomboa Wanaisraeli kutoka kule utumwani mpaka mji wa ahadi katika jina la Yesu Kristo. Aliwaokoa siku 40 wako njiani, miaka 40 katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu aliwakomboa Wanaisraeli, aliwakomboa kutoka kule. Walipata, pamoja na kwamba walikuwa na roho zao shingo ngumu. Hebu fikiria walivyokuwa barabarani mpaka wakaanza kuabudu mandama. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni mwepesi wa kusamehe. Haleluya, ni mwepesi wa kusamehe. Aliwahurumia na akawaokoa mpaka akawafikisha walikotaka kufika. Maana ya somo letu ni nini? Hili somo letu la leo, maana ya somo letu hili lina maana kwamba Mungu ni mwaminifu na anapenda kuwaokoa watu wake. Mungu ni mwaminifu na anapenda kutuokoa. Hebu angalia jinsi alivyowaokoa. Maanake hii historia yote ni ya kuokoa, kuwaokoa, kuwaokoa, kuwaokoa. Ndio maana tukaona mpaka kina Yusufu, tukaona kina Gideon, tukaona kina Samson, tukaona kina Danieli, tukaona na kina Shadrach pamoja na kina Abednego. Unaona, aliwaokoa wale, waliwaokoa wote hao, wote aliwaokoa. Kwa hiyo sasa hapa na kina Meshach pia, Shadrach, Meshach na Abednego aliwaokoa. Amen. Kwa maana hiyo sasa ni Mungu ni mwenye huruma na anatupenda sana. Tufanyeje? Tumwamini Mungu, tumtumaini yeye katika uaminifu wa Mungu, la kwanza. Ya pili, tii amri zake na kufanya mapenzi yake. Ya pili, mshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Kwa nini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu wakati tunakuwa na shingo ngumu? Haleluya. Mungu ni upendo. Nenda kasome Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 utaona. Na Mungu ni mwenye rehema na huruma nyingi. Nenda kasome Nehemia 9 mstari wa 17. Mungu ukimuomba msamaha anakujibu. Ni mwepesi wa kugaili mabaya. Haleluya. Ni mwepesi wa kugaili mabaya. Kwa hiyo yeye Mungu wetu ni Mungu ambaye anayesamehe. Haleluya. Tufanyeje ili kumwamini Mungu na kutii amri zake? Tufanyeje ili kumwamini Mungu na kutii amri zake? Tumtumaini yeye Mungu katika uaminifu wake. Haleluya. Tii amri zake na kufanya mapenzi yake. Mshukuru Mungu, kwa sababu unapomshukuru Mungu na Mungu anakupatia mengi zaidi. Lazima usiwe kama wale ambao kuomba msaada wakapewa msaada, lakini waliporudi akarudi mmoja tu, 9 hawakurudi. Haleluya. Kwa hiyo usiwe kama wale. Hebu tuombe. Na maombi 12. Haya maombi utayaomba kwa dakika 5 5. Haleluya. Ni kwa nini nasisitiza? Wakati mwingine nakwambia omba kwa dakika 10, inamaanisha siku hiyo Mungu anataka hivyo. Lakini haya omba kwa dakika 5 5. Ukiomba kwa dakika 5 Mungu ataweza kwenda kujibu kitu chako, kwa sababu huwezi kuomba kwa sekunde dakika. Kwa sababu unasema Mungu ninaomba kazi. Kazi hiyo kazi gani? Unataka ukipata hiyo kazi alafu ifanyeje? Kwa hiyo lazima uielezee kazi yako, uipambe na Mungu wako, umulete karibu Mungu akusikie. Mimi hapa nitakuongoza tu, lakini utaomba kwa wakati wako. Ombi la kwanza, andika: E Mungu, nakuamini wewe ni mwaminifu kwangu. E Mungu, nakuamini wewe ni mwaminifu kwangu. Kwa hiyo unakuwa unaomba, Bwana wewe ni mwaminifu kwangu, Mungu ni mwaminifu kwangu, mimi ninakuamini, ninakuomba Bwana, nami niwe mwaminifu kwako katika jina la Yesu. Ukiomba namba 2, Mungu naomba unisaidie kuamini wewe daima. Unaomba, unaomba, unaomba. 3, Bwana naomba nguvu nikutii wewe, ninaomba nguvu ya kukutii wewe. Namba 4, Mungu ninaomba unipe nguvu ya kutii amri zako. Namba 5, Naomba uyafanye mapenzi yako kwangu. Namba 6, naomba unisaidie kushukuru na kuwa mwaminifu kwako. Ee Mungu, ninaomba uniponye. Nyingine, naomba unisaidie uniokoe kutoka kwenye dhambi. Namwambie Mungu, ninaomba unisaidie kutoka kwenye dhambi. Nyingine unasema naomba nipe ufanisi katika maisha yangu. E Bwana Yesu, nipe ufanisi katika maisha yangu. 9, unamwambia naomba nifanye mtiifu kwako. 10, naomba nisaidie kukufuata wewe Yesu. 11, naomba unipe unabii wangu kwa ufanisi. Namba 12, mwambie naomba unisaidie kuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Kwa hiyo utakapoomba maombi haya utaona Mungu jinsi atakavyokuwa akifanya juu yako. Haleluya. Basi tumeomba siku ya leo, acha tumwambie Mungu asante kwa ajili ya maombi haya. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Basi ninaitwa Pastor Mary Komba, ambaye katika madhabahu hii ya Zungumza na Siku Yako, mimi nipo Kiluvya kwa Komba. Karibu sana. Namba yangu ya simu 0710400744. Utanipigia, unanipata siku yoyote na muda wowote. We nipigie, tushauriane, tuelekezane. Ukitaka maombi njoo tukuombee. Asante, Mungu akubariki sana kwa kuwa na mimi siku ya leo. Asante sana, asante sana Baba, asante kwa maana ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya safari zetu tunazosafiri. Tunaomba Bwana tusikate tamaa tukiwa njiani. Tunaomba Bwana tukufuate, tuwe waaminifu kwako. Tunaomba Bwana, tumesikia mafundisho uliyotufundisha siku ya leo, kweli yametutia nguvu, kweli yametuongoza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke.